Ikiwa ni siku kadhaa zimepita, kulikuwa kuna taarifa inayomhusu katibu wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania, Padri Charles Kitima, kushiriki mikutano ya siri na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba padri huyo ni Chadema au ni vipi? Sasa kuna hii hapa taarifa ambayo imewekwa katika ukurasa wa Instagram wa Maulid Kitenge, ukitokea Kitenge TV. Kichwa cha habari, tunatenganishaje nafasi ya Padri Kitima ndani ya kanisa na Chadema? Ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Kitenge. Umeandikwa hivi: wakati vuguvugu la siasa likiendelea kutikisa nchi, mvutano baina ya wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe na Tundu Lissu unaendelea kuwa mkali. Lakini moja ya taarifa zinazoshtua ni ile inayomhusisha Padri Charles Kitima, katibu wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania TEC, katika juhudi za upatanishi wa wanasiasa hao zinazodaiwa kufanyika kwa siri. Kwa mujibu wa uchunguzi wetu, yani wao kama Kitenge TV, na kauli zilizotolewa na mwanasiasa Tundu Lissu akiwa uwanja wa ndege, vikao hivyo vilikuwa vikifanyika usiku. Uchunguzi wetu umebaini kuwa vikao hivyo havikuwa rasmi kwa mujibu wa taratibu za Kanisa Katoliki, bali ilikuwa ni juhudi binafsi za Padri Kitima. Lissu alibainisha kuwa mada kuu za vikao hivyo zilihusu nani atagombea nafasi ya mwenyekiti wa Chadema, nani atagombea uraisi. Imeelezwa kuwa Padri Kitima ndiye aliyeitisha vikao hivyo, akipanga tarehe na muda na kisha kuwapigia simu washiriki ambao walikuwa ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, makamu wake Tundu Lissu na katibu mkuu John Mnyika kwa lengo la kufanya maamuzi nani awe mwenyekiti wa chama na nani awe mgombea urais wa chama katika uchaguzi utakaoanza Julai 2025. Swali kubwa linabaki, Padri Kitima ana nafasi gani ndani ya Chadema kiasi cha kushiriki moja kwa moja kwenye maamuzi makubwa ya chama? Je, hili linaweza kuchukuliwa kama upatanishi wa kiroho au kuna taswira nyingine inayoonekana? Taarifa zingine zinadai imekuwa ni kawaida kwa Padri Kitima kufanya vikao vya kimkakati na viongozi na Chadema, na imekuwa ni bahati mbaya tu taarifa za vikao vya safari hii kuvuja baada ya Tundu Lissu kueleza wazi wakati akijibu swali la wanahabari. Hisia mseto zimeibuka miongoni mwa watu. Wapo wanaoona hatua hii kama ya kiungwana, ikizingatiwa nafasi yake kama kiongozi wa kiroho, lakini wapo pia wanaohisi kuwa kuna mahusiano ya karibu yasiyoeleweka msingi wake wala mipaka yake baina ya Padri Kitima na chama cha Chadema. Hashtag Kitenge Updates. Sasa comment ni nyingi sana kufuatia hii taarifa ambayo ameishare Maulid Kitenge kupitia ukurasa wake wa Instagram na ikiwa inatokea Kitenge TV. Mmoja kati ya wadau wameandika, akifanya hivyo vikao CCM sawa, ila Chadema kosa sio. Mtu mwingine ameandika kwamba alikuwa anawapatanisha. Sasa kiongozi wa dini akipatanisha kuna ubaya gani? Mtu mwingine ameandika, kwa hiyo wewe unauliza ukiwa nani ndani ya Chadema? Mtu mwingine akaandika pale, je, padri haruhusiwi kupatanisha watu au hoja yako ni nini? Mtu mwingine ameandika, vipi kuhusu shehe wa mkoa na Mwamposa kwa CCM? Mtu mwingine ameandika, kupatanisha ndiyo kazi ya watumishi wa Mungu, tutolee UCCM wako hapa. Mtu mwingine ameandika, nilichokuja kugundua Kitenge anataka kuleta udini ndani ya taifa, aangaliwe mapema, huyu sio mzuri, huu unaweza kusema ni uchochezi. Mtu mwingine ameandika, wakulaumiwa ni Lissu kuongea sana. Mtu mwingine ameandika, kuna ubaya gani mtumishi kuwapatanisha watu wenye utofauti? Mtu mwingine akaja pale akaandika, Tanzania haina dini. Mtu mwingine akaandika, hapo ndio wajue Chadema ni chama gani. Mtu mwingine akaja akaandika, Kitenge Kitenge Kitenge, nimekuita mara tatu, anayekutuma mwenyewe anaogopa, shauri yako. Mtu mwingine akaandika pale, kwani kazi ya padri ni nini? Ni kupatanisha palipo na ugomvi, watu wapatane na kuwa kitu kimoja. Mtu mwingine akaandika, hii posti mbona mnarudia sana? Na hii kimsingi posti ile ya Lissu amemzungumzia Padri Kitima, aliposti pia kitenge. Sasa watu wanauliza kwamba kwa nini hizi habari kwa kitenge zinajirudia sana. Mtu mwingine ameandika, mimi nadhani siasa serikali waache kusimama kwenye madhabahu ya kanisa kama Nyerere, Mkapa walivyofanya. Walikuwa waumini kama waumini wengine, na kanisa libaki kama kanisa, na mambo ya kiroho wasiingie kwenye mitego ya wanasiasa, wabaki kukemea maovu ya dunia na kujikita kwa maelekezo ya Mungu kupitia wao. Komenti nyingi sana watu wanashambulia hii taarifa ya kitenge ambayo mimi nimekusomea kama ilivyoandikwa hapa, na ikiwa na dakika 52 siku ya leo tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Nini maoni yako kufuatia hii hapa? Hili ni VOT Media, tumechangamka.